Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora. Sisi kampuni ya Ufugaji Bora tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa keji pamoja na ujenzi wa mabanda ya kuku kisasa zaidi. Leo tupo katika swala zima la kutengeneza keji kwa mteja. Sasa nilipenda leo niweze kuonyesha structure ambayo tunaitumia kuweza kutengeneza keji zetu. Kama mnavyoweza kuona, hii ni keji ya mbao ambayo hii kabisa ni hatua ya awali. Tunaendelea na swala la utengenezaji. Sasa jambo la msingi ambalo nilikuwa nataka kulielezea siku ya leo ni kuhusiana na masuala ya faida ya keji ambazo tunatengeneza. Maana keji zetu zinaweza kusaidia mambo mengi, na hapo nyuma niweza kuelezea mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na masuala ya keji zetu. Hususan nimeweza kutoa baadhi ya faida ambazo zinatokana na kufugia katika keji zetu. Nilishawahi kusema kwamba zinatusaidia katika swala zima la kupunguza gharama za chakula. Yaani unapotumia keji, swala la chakula kumwagika mwagika linakuwa halipo tena. Swala la magonjwa, maana hawa kuku watakuwa wanakaa juu, hawatokaa kwenye maranda, kwa hiyo pia na yenyewe hiyo issue inakuwa haipo kabisa. Na leo nataka nielezee kitu kingine cha msingi ambacho kinaweza kupatikana katika hizi keji zetu. Kitu hiki ni kwamba unapotumia hizi keji unaweza ukatumia eneo dogo sana ukafuga kuku wengi. Mfano mzuri, hili banda letu linaloonekana hapa, mteja wetu kabla ya kutengeneza keji alikuwa na uwezo wa kufuga kuku 700. Lakini kwa sasa tupo kwenye project ya kutengeneza keji ya kuku 1600. Sasa umeona faida yake kwamba tumeweza kutumia banda hilo hilo kuweza kuongeza idadi ya kuku, ambapo kama isingekuwa keji tungeweza tena kutumia gharama zingine kuweza kufanyaje kuongeza mabanda. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwa na eneo dogo ukashindwa kuweza kufanyaje kuweza kuongeza mabanda mengine. Na hizi keji za mbao kiuhalisia hazina gharama sana na zinafanya kazi vizuri, kwa sababu watu wengi wanakuwa katika vyanzo vya mbao, amini wanapatikana sehemu ambapo mbao inakuwa inapatikana kwa bei rahisi. Kwa hiyo uwezekano wa kutengeneza hichi kitu kwake inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kutumia hizi keji ukaweza kuepuka magonjwa ambayo yanatokana na swala la mlipuko katika kuku wako. Maana tunajua unapoanzisha swala zima la ufugaji au mradi wako unakuwa umewekeza kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo ni vema ukatengeneza miundombinu mizuri ili lengo lako liweze kutimia katika ufugaji wa kisasa, upate na kuvuna zaidi. Na ishu nzima ya kutumia keji katika ufugaji wa kuku, keji inaweza kutusaidia pia katika swala zima la maji. Maanake kwamba tunajua hususa kuku wa mayai huwa wanatumia maji mengi sana. Sasa katika matumizi yao ya maji, tunapotumia zile drinker za kawaida, kuna uwezekano wa asilimia nyingi kuwa unapoteza maji, kwa sababu kwanza yale maji kuna muda yanamwagika mwagika. Wale kuku kadri wanavyokunywa huku wanapita, maana yake yale maji kuna uwezekano mkubwa wa kumwagika. Au utakuta baadhi ya kuku wengine wanaweza wakanyea kile chombo cha maji. Sasa unakuta huyo kuku ambaye amenyea kile chombo cha maji anakuwa ana maambukizi au alikuwa ana ugonjwa. Sasa maambukizi yanasambaa ndani ya yale maji. Baada ya hapo yale maji yananyweka na kuku wengine. Sasa tunapata ishu nzima ya ugonjwa mlipuko ndani ya banda letu, ambapo sasa sababu ya hilo gonjwa linaweza tukasema moja kwa moja tumelisababisha sisi, kwa sababu tumeshindwa kuweka vile vyombo vizuri, yani tumeshindwa kuviweka katika arrangement ambayo inatakiwa. Lakini utakapotumia keji, keji itakuwa na nipples ambazo zinaonekana hapa, hizo nyekundu. Hizi ni nipo kwa ajili ya kunyweshea maji hawa kuku. Kwa hiyo utakapokuwa umetumia hii keji, hizi nipo zenyewe ziko automatically zinatoa maji kuanzia kwenye jaba mipira yake, alafu kama mnavyoona imepangwa katika keji yetu. Kwa hiyo hapa kuku watakuwa wanakunywa kwa staili ya kudonyoa yale maji, na sio rahisi kuweza kuyachafua yale maji kwa sababu haya maji yapo kwenye bomba moja kwa moja. Sasa ili kuku aweze kunywa ni lazima adonyoe hii nipo.
Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba keji ni nzuri katika matumizi ya ufugaji wetu wa sasa. Ili usiweze kupata changamoto kubwa sana katika ufugaji, unashauriwa utumie keji au utumie miundombinu mizuri. Hata hususa kwenye swala zima la ujenzi wa mabanda, banda lako halipaswi kuwa na giza au likawa limefungwa sana, linapaswa kuwa na uwazi. Nafikiri hili banda kidogo mmeweza kuliona ambalo tumetengenezea keji ndani yake. Limekuwa na nafasi nzuri, lina hewa, lina sehemu ya kupitishia hewa ya kutosha. Kwa hiyo kwa imani yetu ni kwamba hata hawa kuku ambao tutaanza kuwafugia humu ndani, basi watakuwa vizuri zaidi, watakuwa na afya kwa sababu wapo sehemu ambayo wanapata hewa ya kutosha, wanapata mwanga wa kutosha. Kwa hiyo hata ile harufu yake au ya kinyesi humo ndani na inakuwa haiwezi kuathiri tena. Na hizi keji zetu kuna jambo ambalo hatukuwaambia awali kwamba zina uwezo wa kufuga hata vifaranga pia. Unaweza ukafugia vifaranga hapa kwa ajili ya kuweza kulea vifaranga vizuri mpaka kufikia level ambayo wewe unaweza ukawa umekusudia. Baadaye unaweza ukawa ule mfumo wa vifaranga huwa tunauweka kama temporary. Baadaye ule mfumo una uwezo wa kutoa. Kwa wale wafugaji ambao mnaanza kufuga na mnahitaji kupata mwongozo mzuri, namna gani mfuge, miundombinu iweje, namna ya upangiliaji juu ya bajeti ya chakula, namna ujenzi bora wa mabanda, naomba utupigie simu kwa namba zetu zinazoonekana hapo ili tuweze kuwashauri. Na ofisi zetu sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo popote pale tupigie tuweze kushauri. Karibuni sana kampuni ya Ufugaji Bora TV. Asante.